Niliamini malaika wa moyo wangu amenishukia. Siku ya kwanza kukutana na wewe, hakika nilivutiwa sana na mwonekano wako, na upepo ulivuma kuashiria kuwa nitakuwa nawe milele. Kumbe niliudanganya moyo wangu. Hakika wewe ni msichana ambaye nilikuamini, nilikupenda sana na nilijitoa kwa asilimia zote kwa kutoonyesha tamaa wala usaliti wa aina yoyote ile. Hivi unaamini kama nakupenda wewe peke yako, ilhali kuna wengi sana wanaokatiza kwenye mboni za macho yangu? Na je, ikatokea ukaja kugundua kuwa nina mahusiano na mtu mwingine zaidi yako, utajisikiaje? Binafsi nilikuamini sana mpenzi wangu, lakini kwa hili ulilonitenda nitakusamehe, ila sitakuamini tena. Ila itategemea wewe utanifanyia vitu gani ili kurudisha uaminifu wangu kwako. Mpenzi, tambua kuwa dunia imechafuka sana. Magonjwa pia ni mengi sana, ya kuambukizwa na kuambukiza pia. Wewe kwangu ndio mtu pekee moyo wangu umekuchagua kuishi nawe katika maisha yangu. Hivyo basi naomba sana usijechepuka ama kunisaliti kwa tamaa za pesa, majumba na hata magari. Kwani wengi wao wapo tayari wa kuhonge pesa nyingi, nyumba, hata kuwazima gari tu ili akupate. Kupitia hivyo basi anaweza kukuharibia maisha yako kwa kukuambukiza magonjwa hatari. Kiukweli mimi sipendi kufa kwa magonjwa hayo. So please, kama unanipenda mimi, basi naomba tulia na mimi, na mimi nipo kwa ajili yako. Na kama unahitaji kuona mtu mwenye pesa nyingi, mtu mwenye nyumba nyingi, hata mtu mwenye gari, basi please naomba uniambie nikupe uhuru wa moyo wako, wala sitakuzingua. Maana usije niharibia maisha yangu na future yangu pia.